CARRYMASTORY mwenye mastori yake, mambo vipi?
Safi, mambo mzima.
Safi mzima wewe. Carry mtu kujificha sana, lakini leo hii umepewa shavu la ubalozi na nini na nini.
Yes.
Hivi ni kitu gani ambacho unakiconsider zaidi kabla hujapewa ubalozi?
Wamiliki wa product ni wenyewe. Alafu product ninayoitangaza ni nzuri na haina madhara kwa Watanzania. Basi.
Hebu leo acha tuangalie kidogo. KB, naomba umzumu vizuri CARRYMASTORY, watu waone makeup yake. Maana kila siku amekuwa akiwaambia wenzake makeup sio imefanya nini. Hebu angalia makeup hapo, angalia nini, nyusi fulani hivi.
Hey, za kwenda.
Lips vipi?
Hey, lips denda.
Eh? Na mwenye fulani hivi.
Mwakwenda.
Family go.
Yes.
Sema Carry, umeficha sana lakini after the end of the day ukaamua muexpose mtoto wako. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakufanya usiwe proud kuwa mama mtandaoni kama vile ambavyo wenzako huwa wanafanya?
Kiukweli mimi maisha yangu sipendi kuweka mtandaoni. Mimi napendaga mtandaoni niwe mimi tu. Haya maisha ya kuweka familia mtandaoni yana stress sana. Kuna wengine hawezi kuyavumilia. Mimi nikitukanwa mimi fresh. Mimi nimeshaweza kuvumilia natukanwa muda mrefu. Lakini kuna mwingine labda niko naye au mama mkwe au nani hataki mambo ya mtandao. Kwa hiyo akitukana labda atamind. Kwa hiyo mimi nimeona tu niende mwenyewe, sipendi kuweka sana familia yangu mtandaoni. Yes.
Ikawaje sasa ukaamua kumposti mtoto?
Ya mtoto nilifanya surprise kwa watu ambao walikuwa wamekaa muda mrefu. Maana ilikuwa imeshakuwa ni Carry na mtoto, Carry na mtoto. Nikaamua tu niwathibitishie, ndio maana nimepost mara moja, sijawahi kurudia tena. Yes.
Watu wakasema bwana, unajua kile wa msela sana, imekuwaje huyu jamaa kamuini wapi Carry? Kile kupo ni msela msela fulani hivi ukimwangalia kama hivi, afu tumuelewi elewi, lakini ghafla amedondoka pap kawa mdada na mtoto na nini. Kumbe mwanaume ana nafasi ya kumbadilisha mwanamke, right?
Jamani, maisha yanabadilika. Yeah, kama mwanamke, kama umesoma soma vyuo, kuna maisha fulani lazima upitie. Ujione kwamba wewe ndo Mnyamwezi, sijui wewe ndo nani, hutaki mambo ya wanaume wanaume kuzingue, lakini kuna sehemu inafika, kuna age unaona inakuacha tena. Lazima ugeuke.
Age go.
Lazima ugeuke.
Okay.
So far maisha ya kuwa mama
Sawa.
Yes.
unazungumziaje?
Mimi wanaosema ni mazuri kiukweli ni changamoto. Kumlea mtoto alafu huna dada wa kazi ni changamoto. Yaani kama una mtoto ni nzuri, kama una afford kuwa na dada wa kazi lazima uwe na msaidizi jamani, wana wasaidieni. Ni kazi sana, yani kazi ngumu.
Kwani wewe una dada wa kazi?
Ya, mimi sina dada wa kazi, napambana kumlea mwanangu.
Kwa nini huna dada wa kazi?
Kwa sababu alinizingua, sio kwa afford. Yaani kama mimi hapa alinizingua ndo maana tukaachana. Yaani mtoto akiwa na miezi 6 hivi tukashindwa.
Kitu gani ambacho unahisi watu wanatakiwa kuwa makini sana wanapochagua dada wa kazi? Ili tushaona matukio mengi sana mtandaoni watu wakisema mara dada kazi kampiga mtoto, mara chakula na mkaba, mara vitu gani hivyo.
Ni kweli kila dada wa kazi ana changamoto zake, lakini wa kwangu mimi haikuwa kwa upande wa mtoto au kwa upande wa kazi, haikuwa kwa upande labda wa uchawi ya nini, lakini aliteleza kidogo akatembea na mtu ambaye yuko nyumbani pale.
Kwa shemeji. Eh? Shemeji.
Mambo hapa mdogo wangu.
Sasa kwani kuna ubaya gani wao kuwa wapenzi?
We hairuhusiwi.
Sasa wewe unaumia kitu gani?
Hairuhusiwi.
Sikiliza, sikiliza Kelly, sikiliza Kelly, sikiliza Kelly.
Hairuhusiwi. Ile ni nyumba inatakiwa iheshimiwe.
Kelly, ngoja nikwambie Kelly. Yule si mdogo wako?
We dada mdogo wako.
Mdogo wako si wa kiume?
Alafu anafanya nini?
Alikuwa chini ya miaka 18.
Hapana, yuko 20 na basi.
Alikuwa chini ya miaka 18. Mdogo wako?
20 na.
Sasa wewe unakataa tu kuwa wapenzi.
Hapana.
Hauoni kama ingekuwa ni Kelly ameweza kukutanisha watu wanandoa wapya?
Hapana,
Baraka
Sasa kuna siku akija kuwa wifi yako.
hairuhusiwi.
nje hapo sasa
Yaani kwanza, oh, sio na mahusiano.
Tushawatenganisha. Kila mmoja yuko kwao.
Ukija kusikia wapo pamoja.
Sawa baridi, lakini sio ndani ya engo ya nani ya himaya yangu.
Wewe nini kiko na kuuma nini?
Hapana, mimi nimepewa ni wale, afu na yule dada nimepewa tena na wazazi wake. Kwa hiyo sasa kibaya zaidi ni basi siwezi kusema hicho kitu.
Ana miaka zaidi ya 20 umesema. Ni mtu mzima tayari. Kwa mdogo wako akina amebaki.
Walipeana mpaka ujauzito, let's say tuseme.
Sasa haya ujauzito kaishia wapi?
Mimi nikaamua waende, kila mmoja aende vyake, wawasiliane
Kwa sasa kwa ni wifi yako.
Familia sasa hivi ni familia.
Kwa maana yake yule ana mtoto tayari. Yaani ana ujauzito.
Bado haijafikia age hiyo ya kujifungua.
Lakini si ana ujauzito.
Mimi baada ya kugundua hilo watenganishe.
Lakini ni mjamzito.
Hauoni kwamba
Umewatenganisha.
Kwa hiyo wawasiliane wakiwa nje ya kwangu.
unatengeneza mtoto kulelewa kwenye mazingira?
Mimi nikamrudisha kwa mama yake na nikamrudisha kwa mama yake, wawasiliane.
Sawa. Sawa Carry, hapo hapo nataka niongezee. Hauoni kwamba wewe umekuwa si mtu mzuri kwa sababu yule mtoto ana haki ya kulelewa na baba na mama? Haukuona kwamba means ya kuwakalisha chini kwa sababu umri wao unaruhusu ukawa bless angalau waweze kuishi maisha mazuri wale mtoto kama vile ambavyo unalea mtoto wako na baba yake?
Kiukweli mimi hapa nilikuwa na stress za mimi za malezi. Kwa hiyo sikuweza kufikiria, yani niliona kama wananichanganya kichwa, ndio maana nikawatoa kabisa mbali ya macho na macho yangu.
Mdogo wako unawasiliana naye?
Nawasiliana nao?
Wifi yako?
Hapana, sijawasiliana nao.
Lakini pale una mtoto pale. Anakuja.
Tuna damu lakini wapambane tu na yeye mwenyewe kidogo.
Okay.
Kama mimi ninavyopambana.
Okay. Carry, watu wanasema Mitandaoni tunasema watoto wa mastaa, tunasema nini na nini. Wote wakiwa wanamsema mtoto wako, wewe una feel vipi? Unatamani uambie watu jamani, kuanzia sasa hivi tusiseme watoto wa watu, kuzaa kuna uchungu wake, kulea kuna uchungu wake, mtoto anauma.
Kiukweli mimi sijawahi kumsema mtoto wa star yote vibaya. Yaani hiyo post nilikuwa na avoid kwa sababu mtoto ana makosa, mtoto ana hatia. And then kwenye labda watu watasema wewe kwa post Tiffah, mimi nilikuwa nikipost ni Watanzania ndio wana comment pale chini. Lakini mimi sijawahi kusema Tiffah sijui kafanyaje au Nila au kusema Nila nikafanana na Ivan. Kuna ubaya hapo nimemsema vibaya jamani.
Wewe utajisikiaje mtoto wako anafananishwa Lesi na Mwijaku?
Ana baba wengi, Baba Levo. Ana baba wengi, yani mpaka toka nilipomposti. Wanafika hata 50.
Baba yake anasemaje?
Basi tu si ana uhakika.
Babake mbona umposti?
Ana uhakika yani kuna DNA unaziangalia kwa macho, ana uhakika.
Babake mbona umposti? Sawa, babake mbona umposti mtoto?
Babake yupi?
Huyo alisia.
Babake mtoto.
Hayupo.
Aisha kukuuliza kwa nini unahusishwa?
Hayupo ameenda wapi yani?
Hayupo hapa nchini.
Ah, iko nje.
Uko mbele.
Yuko nje, ni
Au unataka tumposti sisi? Sema tunaweza.
wewe Ricky wewe.
Sema tunaweza.
Posti.
Mbona umevalisha tena gapi?
Kweli Keri?
Kweli.
Kweli leo tarehe 7 jamani, eh? Nitalifanyia kazi.
Posti. Sawa.
Sasa mimi nina moja hapa. Stories za mastaa kufunga ndoa zimekuwa ni nyingi sana, tunazisikia, lakini mwisho wa siku zinakuwa hazikamiliki.
Ndio. Kuna joto hapa.
Sawa. Umetuambia kwamba Hamisa na Aziz Ki kuna ndoa inakuja mwezi huu. Unaweza kututhibitishia vipi hilo? Kerry, umejuaje? Ni mwanakamati kwenye harusi ya Hamisa na Azizi au ikoje?
Jamani, mnafiki huyu. Unataka tu kunigombanisha au unataka nitolewe kwenye kamati sasa?
Ndio tuambie sasa.
Niambiwe sasa nishaenda kuvujisha huko.
Ni mwanakamati, yani unajua kuna grupu lao hapo.
Mimi nimesema kuna ndoa. Unajua Hamisa lazima aangalie watu ambao karibu wanamsupport. Kwa hiyo mimi nimepewa mwaliko. Kwa hiyo kama nimepewa mwaliko ina maana ndoa ipo. Hamisa hawezi kuja kanitania kwamba eti naolewa, sijui ninakupa mwaliko. Yes.
Na maana kama umepewa mwaliko, na maana kuna wengi hawajaalikwa mpaka sasa hivi yani.
Hiyo ni familia, watu wa ndani kabisa ndo tunaenda.
Kerry, ukikaa na Hamisa, wewe ni mtu wake wa karibu. Nafikiri yeye kuwa DJ wake, kwa DJ wa Hamisa.
Yeah.
Yeye Hamisa anamsimuliaje Aziz Ki? Ni labda utofauti wake na washakuwa na mahusiano na watu wengi sana. Nini ambacho anakiona cha special sana kwa Aziz?
Kwa
Aziz Ki.
Lakini hapo hapo kwa kukazia, unaichukuliaje Aziz Ki kutelekeza mtoto na ilhali na wewe mwenyewe una mtoto, leo anaenda kuoa mwanamke mwingine na amekuwa inasemekana kwamba Aziz Ki ni mtu ambaye pia amekuwa akiignore yule mwanamke ambaye amezaa naye.
Roja Mastori usijisahau, huyu ni CARRYMASTORY.
Sasa tuanze na swali la kwanza kwanza nisisahau. Umesema ni kitu gani special?
Yes, anamsimuliaje Aziz ya physical?
Aziz Ki.
Mambo kutoka Ouagadougou.
Kiukweli Hamisa ni mtu ambaye ni mdhaifu. Akipenda amependa. Na anaweza kufanya kitu chake kibaya kionekane kizuri. So kwa mwanaume Hamisa ni mpole, yani haezi, sio mzungumzaji, hata sio tu kwa mwanaume. Hamisa ukikaa naye sio mtu kuongea, sio mtu wa kupiga kelele, perepeche kuongea, ongea mambo ya watu, hapana. Kwa hiyo nadhani kile ndo kitu ambacho nimeona Aziz Ki anavutiwa nacho kwa Hamisa. Mtu mpole, mstaarabu, anafanya vitu vyake taratibu, kukumbuka.
Huyo ni Hamisa au Aziz?
Umesema anaweza kufanya kitu kibaya.
Yaani kitu ambacho Aziz Ki amevutiwa kwa Hamisa ni upole wake, the way ana react kwenye mambo, anaweza akatukana akafanya nini, lakini amekaa tu kimya.
Yeye anamsemaje Aziz? Yaani yeye.
Kwa Aziz Ki sasa, Hamisa kwa Aziz Ki, kinachomvutia pale mimi kiukweli nilichoona ni fame alionayo, kwamba ndio mtu ambaye alikuwa anamwangalia kabisa. Yaani haizi, nimesema toka mwanzo, nimesema haizi kudate na mtu ambaye yani sio hayupo kwenye status zetu hizi.
Sio star.
So cha kwanza niangalia hicho, afu cha pili pia bwana, unajua tena watu mashuti ya Aziz Ki tena.
Ile misuli ile.
Misuli, yani unaona kabisa kwa mwanamke lazima avutiwe na vitu kama hivyo.
Piga sana squat yule.
Okay.
Kutelekeza mtoto?
Haya, twende kwenye swala la kutelekeza mtoto. Kiukweli mimi naomba ni waaddress wadada wote. Sio tu huyu ambaye inasemekana ametelekezwa na Aziz Ki. Unapomuona mtu yoyote maarufu, simshobokee mpaka ukabeba mimba. Kwa nini? Kwa sababu ndio hichi kilichotokea. Wewe umemuona mtu akiwa Aziz Ki bado hajaenda, haja move step, ukajua ni mtu wa aina gani. Aziz tu kaja, hajamaliza miaka miwili mitatu tayari ushazaa, umebeba mimba. Ameenda ukamkutana na kina Hamisa Mobetto, unamlaumu nini tena? Atakumbuka tena wewe wa huku chini. Kiukweli mimi simlaumu Aziz Ki, na pia sitaki kumlaumu sana huyu dada kwa sababu mtoto ni baraka, Huwezi ukalalamika, lakini tujitahidi sana wadada kuacha kushobokea. Yaani usiingie kwa mtu.
Ni kweli kamkataa mtoto?
Hajamkataa, ni story tu za kina Juma Lokole.
Unasema kwamba kwenye malezi bwana yule kidogo amekuwa slow.
Malezi yanategemea upande mmoja. Sasa hivi jamani, yuko bwana harusi mtarajiwa sasa hivi unataka afanyeje tena?
Sasa Kerry, wewe na Hamisa ni kama familia, ni mwanamke mwenzako. Kama Azizi anaweza
Mhudumia mtoto.
kutomhudumia mtoto wake, kwa Hamisa ikoje?
Ataweza kuhudumia watoto wawili ambao muhusu?
Itakuwaje hiyo?
Kuna watoto wawili ambao.
Ni roho gani hiyo ambayo Aziz Ki anakuwa nayo?
Jamani, sio kwamba Aziz Ki ameshindwa kumhudumia mtoto wake. Ni utaratibu tu ambao unatakiwa uwepo. Jamani, kwenye hizi mambo za familia kuna changamoto. Lazima wakae chini upande wa mwanamke na upande wa mwanaume waongee namna gani ya kumhudumia mtoto. Kama hawajakaa chini hawawezi wakaelewana. So kuhusu Aziz Ki kuwahudumia watoto wa Hamisa kumwacha mtoto wake, kiukweli mwanaume akipenda, ile kiukweli ukweli akipenda, anaweza akamsahau hata mama yake mzazi.
So kwa maana hiyo.